Ndani ya serikali, lakini nimeona empowerment ikifanyika, nami nimehudhuria. Hivi majuzi nimekuwa na Wanjala kule Busia, ambapo vikundi vya kina mama waliweza kufadhiliwa ili wafanye mambo yao kivyao. Na sana sana inategemea na vile ambavyo hicho kikundi kitajipanga. Lakini kwangu, iwapo watapatia wanabiashara ndogo ndogo pesa, mwanabiashara mkubwa kama mimi na Echesa hatuhitaji zile pesa. Mimi niende kwenye benki nitafute cheti fulani cha logbook ama title deed nipeane kule nipatiwe pesa.
Wakati ambapo tumekuwa tukiona mikutano hiyo, unaona choppers kama 3, 4, 5 zikielekea katika mikutano hiyo. Ukipiga gharama ya choppers zenyewe, upige gharama ya yale magari yote ambayo yanakuwa powered kwenda katika mikutano hiyo na pesa ambazo zinachangwa.
Inazidi pesa ambazo zimeletwa
Hiyo ndio njia ambayo ni bora ama ni siasa tu?
Nimekuwa kule, kwa mfano mimi mwenyewe niliendesha gari langu, mafuta yalikuwa yangu, pesa nilipeana zilikuwa zangu. So kusema kwamba ati huenda yule wa chopa pia amekuja na chopa yake mwenyewe, siwezi nikajua. Lakini mimi nitoka Luanda nikajielekeza na gari langu, nikafanya kile nilipeana shilingi 50,000, nikatoka nikaenda kwingine. I empowered somebody.
Okay. Is it viable, Mheshimiwa Wanjala, umekuwa katika siasa, itawezekanaje baadhi ya viongozi hujawaona wakiwa wao sio rais na wengine sio naibu wa rais, lakini ukiangalia ile michango yote mtu anahudhuria, lakini ukimuuliza anasema ni marafiki. Vijana wataweza kuamini kwamba hizi sio pesa za ufisadi wakati ambapo wanapigana na ufisadi?
Huwezi tajirisha watu kupitia kwa njia ya handouts. Lazima uwe na deliberate plans that are hizo plans ziwe za kukuweko kwa muda mrefu. Wakati unakuja kwetu unataka kutuempower, unatupatia pesa tufanye biashara. Unataka tufanye biashara gani? Sisi wote utaweza pata biashara ile tunafanya ni moja. Hiyo vitu ya kuuza kumbe kumbe.
za kumbe kumbe.
Sasa kila mtu amekuja kwa soko na kumbe kumbe, kwa sababu pesa ulipewa ni 3,000.
In short, umesema lazima kuwe na mikakati.
Sasa nani atanunua ya mwingine?
Lakini hata ule wa kumbe kumbe anahitaji capital afanye kazi.
Atakuwa ameongezewa pesa za.
Amepewa pesa ya kumbe kumbe, ni kweli.
Na ni watu wangapi watauza kumbe
Mimi wa supermarket,
Kumbe kumbe ndio nasema sasa kila mtu
kumbe watapewa hiyo pesa?
wacha nifanye kazi yangu ya supermarket, lakini wa kumbe kumbe na njugu afanye yake.
Kuna watu ambao ningependa kusikia, nina simu moja kisha nisonge mbele kutoka Migori.
And why the example of kumbe kumbe?
Ningependa kusikia Mkenya mmoja kutoka Migori.
the example, the reason why
Wao wanauza kumbe kumbe. Mtaniruhusu nisikie hiyo simu moja. Kakangu kutoka Migori ama dadangu kutoka Migori, kauli yako kuhusiana na mjadala huu? Ehe, nazungumza na nani?
Unazungumza na Bwana Mwita.
Karibu sana Mwita.
Yes.
Kauli yako siku hii ya leo?
Nilikuwa naomba kuchangia.
Ehe.
Napongeza Mheshimiwa Echesa.
Ehe.
Serikali yetu kwa kweli ina ufisadi mkubwa sana. Kwa sababu gani nitasema hivyo? Kuna vitu zinapotea kwa macho ya watu alafu haziwezi eleweka zilienda wapi. Kwa mfano, wakati NHIF ilibadilishwa kutoka NHIF ikaenda SHA, kulikuwa na pesa ya watu yenye ilikuwa imelipwa. Kwa mfano, mtu amelipa mwaka, hiyo pesa ikakatwa, labda ulikuwa unafurahia ungelipa miezi, ulikuwa umelipa ikakatwa miezi 3 iko mbele. Hao watueleze hiyo pesa ilienda kwa sehemu gani, ilienda kujenga sehemu gani? Kwa sababu ilikuwa pesa yangu, nimelipa bima yangu ya maisha. Lakini wakachukua hiyo pesa wakabadilisha chini, wakatoka NHIF wakaenda SHA. Watueleze hiyo pesa walipeleka wapi?
Okay. Asante sana.
Yeah.
Amesema kuna mambo mengine mengi yanafanyika hapa mbele yetu, lakini ni ufisadi tu. Kwa mfano umemsikiza.
Nilikuwa nataka kuongezea kitu kimoja. Kwanza msikilizaji, hiyo pesa ndio utaona wikendi wakienda nayo Bungoma kupeana, hiyo ni pesa yako. Ukiwa na nafasi enda uichukue. La je, Kibaki alifaulu sana wakati wake kama rais. Sote tunakubaliana kwamba alikuwa rais mwema kuliko marais ambao wamefuata na hata wale wa awali. Ningependa kuuliza hao waheshimiwa, waniambia mara tatu ama mbili, Waliaiona Kibaki akishiriki kwenye harambee.
Alikienda kuweka pesa mfukoni.
Mheshimiwa Wanjala alikuwa na bahati ya kufanya kazi chini ya Rais Kibaki na alifanya vizuri sana. Sikuwaona wakienda harambee kupeana handouts nationally.
Sasa umeuliza swali mzuri sana, na hiyo swali umeuliza wrong people, kwa sababu sisi ni wabunge tu, we are not in executive. Na sisi kazi zetu ni tatu: legislation, oversighting and representation.
Representation.
So walikuwa wakipeana kwa mkutano.
That is why ukiniuliza maswali mengine na kuambia.
Ila ameuliza.
Ule mkutano.